Alhamdulillahi wakafa wa ala ibadihi alladhina istafa, thumma amma ba'd. Usikum wa nafsi maratan thaniya bitaqwallahi ta'ala ma ta'atihi. Ndugu yangu katika imani, tukiwa na mwendelezo wa khutba iliyobeba anwani mafunzo na mazingatio yaliyomo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumeona namba moja ni waja wa Allah warudi kwa Allah, kwani ni fursa kwao kusamehewa madhambi yao. Namba mbili, arrahmatu binnas, umma unatakiwa wahurumiane baina yao wao kwa wao. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika maisha yake ya huruma alikuwa kipindi kama hichi wafuturisha watu zaidi. Alikuwa ni mkarimu zaidi kuliko miezi mingine yanavyokuwa. Ndugu yangu katika imani, siku moja Mama Aisha radhiyallahu ta'ala anha alimpokea mama mmoja akiwa na watoto wawili mapacha. Wanakuja wanalalama ya kwamba hawana chakula. Mama Aisha radhiyallahu ta'ala anha aliingia ndani mwake na kutoka na punje mbili za tende ama tatu za tende. Punje zile akampatia huyu mama. Hatimaye mama alimpatia kila mmoja ya kwake ya kwake. Watoto wakala wakamaliza tende zao walizopatiwa na mama yao. Imebakia tende moja ya mama yao. Mama kwa huruma alionaye, watoto wanalalama tena, aliipasua katikati na kuweza kumpatia, kuwagawia tena watoto wake. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliporejea alipatapo kupokea taarifa kwa mama Aisha ya kwamba leo nilijiliwa na mama fulani akiwa na moja mbili tatu, nilichokiona sikuamini macho yangu. Akasema, inna Allaha arhamu biibadihi min hadhihi almar'a. Allah azza wa jal ana huruma zaidi kwa waja wake kuliko huyu mama wahurumiavyo watoto wake. Ni mangapi ambayo tunayomfanyia Allah azza wa jal? Hayo hayo tuyafanyayo leo ndiyo hayo hayo waliweza kuangamizwa wenzetu waliotutangulia. Ukitazama wale walanguzi wa kibiashara, Mtume Shuaibu alayhi salatu wassalam waliambiwa wala tabkhasu nnasa ashiyaahum. Hilo hilo liliwafanya waangamie, ndilo hilo hilo wafanya biashara leo, mipimo yao vipimo vyao havipo sawa sawa. Yale ambayo walioangamizwa kaumu Lut alayhi salatu wassalam, leo imekuwa ni tasnia ya kawaida, mpaka vyombo mbalimbali vya utetezi wa haki za kibinadamu navyo valalama nao hawa wanaofanya matendo kinyume na maumbile tulioelekezwa na Allah na mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na wao pia wapatiwe haki hiyo. Hayo hayo ndiyo walioweza kuangamizwa wenzetu. Leo mimi na wewe tumebakia. Walau yuakhidhu Allahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala dhahriha min daba. Allah angekuwa anaadhibu kila linalofanyika, wallahi thumma wabillah, wallahi thumma wabillah, hakuna yoyote angesalia katika sisi, kwa namna ambavyo tulivyokuwa mbali na miongozo ya mtume wetu Muhammadin alayhi salatu wassalam. Ndugu yangu katika imani, arrahmatu binnas. Siku moja mara baada ya kufariki Zubair ibn al-Awwam, Hakim bin Hizam akakutana na Urwa na Abdullah bin Zubair, akamuuliza, ndugu yangu ameacha deni la kiasi gani? Akamwambia alfa alfin, ameacha deni la 100,000 mpaka 200,000. Akamwambia alayya 500,000, mimi nitabeba 500,000 nitazilipa mimi. Badala ya 200,000 yeye ametoa 500,000 kwa niaba ya kumsaidia mwenzake. Arrahmatu binnas, wahurumie ndugu zako wanaokuzunguka, wahurumie jamaa zako wanaokuzunguka, na hasa ukizingatia umepata mafunzo Namna gani njaa inavyouma. Allahu akbar. Sifikiria kwamba eti unaielekea zakatul fitri utakuwa wewe umesahau na kughafilika ya kwamba eti nitashindwa kumhudumia ndugu yangu katika imani. Na unaposhindwa hilo hali ya kuwa una uwezo, tafuta jibu la kumjibu Allah azza wa jal. Allah ataenda kukuuliza, istat'amtuka falam tut'imni, ewe mja wangu, nimekuomba hitajio la chakula lakini umeshindwa kunilisha mja wangu. Mja sio mwerevu na wala sio mjuzi, amuuliza Mola wake kumwambia, kaifa ut'imuka wa anta rabbul alamin, na kulishaje wewe, wewe ndiyo ambaye mlezi wa viumbe vyote. Amwambia Mola kumwambia mja wake, istat'amaka fulanun falam tut'imhu ama alimta law at'amtahu lawajadta indi, hukujua fulani alikujia anaomba msaada ukashindwa kumsaidia, lakini pindipo ungetoa msaada wako, malipo ya yule leo ungeyakuta kwangu malipo hayo. Ndugu yangu katika imani, arrahmatu binnas. Nukta ya tatu, ashukuru billah. Tutoe shukurani kwa Allah azza wa jalla, shukurani kwa namna ambavyo Allah azza wa jalla ametuwezesha kuukuta mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wenzetu mbalimbali tulikuwa nao mnamo mwaka wa jana, lakini leo wameanza maisha ya kabri. Tunao ndugu zetu ambao tulianza nao ndani ya Ramadhani husika, lakini katikati mwa Ramadhani tayari walitoweka. Mimi na wewe hatujui tutaenda mpaka mwisho ama tutaishia njiani, kwa kuwa ndani ya 10 tulilo nalo Allah anatueleza fiha yufraku kullu amrin hakim, ndani yake uratibiwa mipango ya mwaka ujao. Yawezekana mimi na wewe tusiwemo katika hao. Kama ndivyo, Allah tupe taufiki kuhitimisha maisha yetu kwa mwisho mwema. Lakini kama ndivyo tutaendelea kuwepo, ya Allah tupe baraka na matendo mema katika maisha yetu. Ndugu yangu katika imani, ashukuru billah, tunatakiwa tutoe shukurani kwa Allah kwa neema hii ambayo tuliyokuwa nayo. Wallahi katika hili ndugu yangu katika imani, ni neema kubwa ya kuwemo ndani ya Ramadhani 10 la mwisho, lakini pamoja na hayo mwanadamu ameghafilika kutoa kwake shukurani. Wallahi moja mwa shukurani Allah anatueleza, i'malu ala Dauda shukra. Kuna shukurani ya matendo na shukurani ya kauli. Wewe ambaye umejaliwa kipato chako, je, umefikiria ya kwamba mali niliyo nayo na wajibikiwa nini katika dini ya Allah azza wa jalla? Wallahi kuna watu nyumbani mwao umeme umejaa mpaka hautarajiwi lini unakatika, lakini pindipo anapoambiwa nyumba ya Allah inahitajia luku, haoni umuhimu wa kuchangia hata 500 yake. La haula wala quwwata illa billah. Mja huyu amekosa shukurani kwa Allah azza wa jalla. Wallahi Aba Surri anatueleza tukio moja ambalo ihtaraka suku, anasema sokoni kulitokea janga la moto. Katika lile janga likawa na yeye limemfikia janga lile, duka lake limeungua. Tangia tukio limetokea, akawa muda wote anaonekana subhanallah, subhanallah, subhanallah. Famarra bihi birajul, akamwambia wama dhaka, una nini? Mboni mara zote twapita tunakuona watu subhanallah, nini kimeendelea ndani ya maisha yako? Akamwambia tukio lililonikuta ya kwamba nilikuwa na duka, lakini pakatokea janga la moto, duka langu likawemo lenye kuungua. Akamwambia salimta dukana, duka lako mboni limesalimika na wewe mwenyewe upo salama. Anasema alifikiria, alafu majibu yakamjia, anasema faraaituha khati'atan, nikaliona kosa lililonigharimu mpaka duka langu nimelipoteza. Ni nini? Hajapatapo hata siku moja. Anasema mundhu 30 sana hamidtu Allah marratan, Miaka 30 yote aliyoishi hajapatapo kutoa shukurani kwa Allah, isipokuwa alipatapo kutoa shukurani zake ndani ya mara moja. Leo hili limemgharimu kupoteza biashara zake. Wewe ndugu yangu, unaweza ukalalama TRA wameniandama, mboni hivi na hivi, lakini je, ile haki ya Allah umeitekeleza kwa kiasi gani? Wallahi kuna watu wana mali, kuna watu wana uwezo, lakini wallahi mambo ya dini hawana habari nayo. Wallahi baraka ndani ya maisha yako yatakuwa yenye kupotea moja kwa moja. Nikutulie mfano mmoja. Kuna mkulima mmoja, yeye alipatapo mvua peke yake kuliko watu wengine. Palitanda wingu, mtu mmoja anapita, aliona wingu limetanda, naona mvua wakati wote itanyesha. Hatimaye wingu anasikia iski hadikata fulani, nenda kanyeshereze shamba la fulani. Wingu linatoka laelekea kule liendapo. Haraka akalifuata wingu liendapo, anamkuta yule bwana kule anamwagilia. Akamuuliza, masmuka, niambie jina lako ni nani? Fa idha biismin sami'ahu min as-sahab, jina litajale ndilo jina lile alilolisikia ndani ya juu ya wingu likiambiwa nenda kanyeshereze shamba la fulani. Akamwambia, hebu niambie siri ya haya ni nini unafanya maishani mwako? Akamwambia, mimi ninapovuna mazao yangu huwa nagawa hisa tatu. Hisa ya kwanza lillah, namkabidhi Allah azza wa jalla, natoa sadaka yangu, shukurani yangu kwa Allah azza wa jalla. Lakini hisa ya pili kwa niaba ya huduma ya familia yangu, na hisa ya tatu inanifanya niwekeze kama mbegu za mwakani. Kamwambia, hii hisa uliyoitoa kwa ajili ya Allah ndiyo imekufanya uwe na baraka, wenzako wote wakose mvua na wewe upate mvua. Wallahi unaweza ukaona kila siku walalama biashara haziendi vizuri. Toa 500 yako mkabidhi ya Allah, na kukabidhi mali yangu hii, kutoa shukrani zangu kwa kile ulichonineemesha. Wallahi kuna mja mmoja anaitwa Abu Hamza, alikuwa anaumwa jirani yake. Jirani yake aumwapo, yeye anaenda anatoa sadaka ya kile ambacho wastani wa gharama ya yule mgonjwa jirani yake. Anasema ni shukurani zake kwa Allah azza wa jalla. Kwa nini? Kwa kile kumfanya yeye ni mtu wa afya, mwingine amempotezea afya yake. Shukurani zake anamwelekezea Allah azza wa jalla. Ndugu yangu katika imani, katika yale ambayo watakiwa kuyafanya, mafunzo katika muhimu mno, ashukuru billah, toa shukurani kwa kutoa kwa ajili ya Allah. Ya Allah, umenipa umri paka leo. Ya Allah, umenijalia kiasi hichi. Leo natoa katika kumi la mwisho kumkabidhi Allah, nifungulie maisha yangu na nipe baraka, wasamehe ndugu zangu waliotangulia mbele ya Allah azza wa jalla. Wallahi, Al-Imam Dhahabi rahimahullah anatueleza tukio moja la mtu mmoja. Yeye alienda kumtembelea mtu mmoja akiwa amepanda punda wake. Alivyompanda, alipofika pale akamwacha mlangoni wala hakumfunga, akaingia ndani. Tunaambiwa fa idha bisabiyin yarkubu, mtoto atokapo anakuja anampanda yule punda. Yule mwenye mpunda wake anamwambia, limadha rakibtahu biduni idhni, mboni wampanda mnyama wangu pasipokuwa na ridhaa yangu? Akamwambia, khashitu an yadhhaba, nilichelea yawezekana akaondoka, ndio maana nikamfunga nikampanda mimi. Akamwambia, ni bora angeondoka kuliko wewe kumpanda. Akamwambia, udda annahu dhahaba, jali ameondoka pasipokuwa wewe kujua ameenda wapi. Alafu warbaha min indi shukri, pata faida pindipo pale natoa shukurani zangu kumshukuru Allah. Ya Allah, mjalie yule aliyonipa fursa ya kupanda mnyama wake, mpatie baraka katika maisha yake. Ndugu yangu katika imani, guswa na mambo nyeti ya dini ya Allah katika khairati mbalimbali. Panapohitajia mchango wa mali, una 500 yako, toa kwa ajili ya Allah azza wa jalla. Akhiran, mwishoni kabisa ndugu zangu katika imani, Al-Imam Al-Idhabi rahimahullah anatueleza tukio la Abu Bakar Rahmani al-Baghdadi. Aliletewa swali ambalo dodoso rais amemwandikia, mfalme amemwandikia kadhi, anasema tuna swali limetutatiza ndani ya maisha yetu, kwamba zana yahudiyun bidasrania, kuna Myahudi amepatapo kufanya zinaa na Mnasara. Kilichojitokeza baada ya tukio hili walilolifanya, fawaladat, mama akapata ujauzito akazaa, lakini kile alichokizaa, wajhuhu lilbashar, jismuhu lilbashar, mwili wake ni mwili wa kibinadamu, lakini wa wajhuhu lilbakar, uso wake ni uso wa ng'ombe. La haula wala quwwata illa billah. Machafu waliyofanya yamesababisha wazae mwanadamu wa ajabu, mwanadamu ambaye hasiokuwa na mfano. Swali hili tunataka kujua tunafanyaje kadhi? Akasema hadha min a'dali shuhudi ala khubathai lyahudi, kwamba huu ni ushahidi wa halali machafu waliokuwa nayo Mayahudi. Ndugu yangu katika imani, nini nalenga tukio la namna hii? Waislamu leo wanamaliza Ramadhani, mabaa yote hayana biashara, lakini pindipo Waislamu wanapofungua, wapo ambao wanaamini biashara zao zimepata wateja. Tusiwaaminishe ya kwamba sisi ndio wabaya, ni kumkashifu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ikiwa zile baa ambazo zimekosa wateja, leo Muislamu anapomaliza mfungo wa Ramadhani, mwenye baa atoa shukurani, biashara imekuwa ni njema. Tafsiri ya halali, sisi ndio wabaya, na kwamba sivyo alivyotuacha mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ninachowaomba Waislamu ni yale aliyosema Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu pale alipofariki bwana mtume Muhammadin alayhi salatu wassalam, akawaambia man kana ya'budu Allaha fa inna Allaha hayyun la yamut, yule aliyekuwa anamwabudu Allah, Allah fahamu yu hai, atabakia ni salama. Lakini wa man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan kad mata. Kama wepo walikuwamo watu ambao eti wanafanya ibada zao kwa niaba ya Muhammad ibn Abdullah, leo twaenda kumhifadhi mtume wetu alayhi salatu wasalam. Afahamu Mungu wake ameondoka, lakini kama alikuwa amwabudu Allah, Allah bado tupo naye. Nami nasema waman kana ya'budu ramadhana fa inna ramadhana yafut, yule aliyokuwa anafanya ibada kwa niaba ya Ramadhani, Ramadhani yatoweka. Lakini waman kana ya'budu Allah fa inna Allaha hayyun la yamut. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Allahumma arina haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila al-batila warzuqna ijtinabah. Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma fil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Sallallahu wa sallim wa barik wa an'im wa aqim as-salah.